Imeshindikana, amesababisha tumefukuzwa kazi. Yale mapepo anasema kama fulani ameshaachana na mke wake, maana hiyo hela akupeleka nyumbani. Mke anamuuliza kama umefukuzwa kazi na milioni 25, bora hata ungekuwa umejenga, tukaona hiyo nyumba haipo. Wewe umefukuzwa kazi, hela hamna. Mwingine na yeye ni vijana wote wameachika, wameachana na wake zao. Sasa huyu ndiye aliyesababisha, sisi shida yetu ni huyu. Nimekuwaje? Asema kwa mganga tumelipa milioni 5. Tumelipa, lengo letu ni tumuondoe. Nikamwambia sasa sikiliza, mganga na ninyi. Angalia, watu wanaenda kwa waganga wanajiapiza, lazima tumuondoe. Wanafanya uovu wao, waje wakurudishie wewe, wakuondoe wewe. Hivi ni sahihi hiyo? Waje watese familia yako ni sahihi? Angalia watu walivyo. Hawa wamekubaliana, Paulo hana kosa, ila wana mpango wa kumuondoa. Sijui wao wana mpango gani, lakini neema ya Mungu iko juu yetu ili tuwarudishie, iwaondoe wao. Bwana asifiwe. Iwaondoe. Mimi naongea vitu ambavyo ni ushuhuda nao kubwa, sio wa mtu ambaye labda ni mtu mwingine ameenda. Nimeomba mimi, nimekutana na hiyo kesi mimi. Sasa fikiria wanadamu walivyo, na unakaa nao ofisini mzee, unaweza ukaona ni watu wema, na wakija kwako aisee, bosi, habari ya wewe, umeamkaje? Lelelele, yaani mzee ni kama malaika. Lakini ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6 mstari wa 5 na ule wa 6 utaona kitu Mungu ambacho mpaka Mungu anajuta. Mungu anasema, Mungu akaangalia maovu ya wanadamu duniani ni mengi, na kila kusudi analoliwaza mwanadamu ni baya tu siku zote. Mungu akakaidi, kwa nini alimfanya mwanadamu duniani? Maana yake Mungu akajuta, kwa nini alimfanya mwanadamu? Kama Mungu alijuta, sisi je? Hebu muulize jirani yako, kama Mungu alijuta kutufanya sisi je? Yaani kama Mungu aligairi, hivi kwa nini nilimfanya Ringo? Kwa nini nilimfanya fulani? Kwa nini niliwafanya hao watu? Mungu aligairi, sisi je tunaishi na wewe? Si ndio kabisa? Tunatakiwa tukuogope na kukuogopa na kukuogopa. Lakini ndio tunafanya nao ushoga. Ndio tunawaamini kila kitu. Ndio tunaona ya kwamba ndio watu wanaotufaa. Lakini Mungu atusaidie. Mimi ndio maana nakwambia hakuna kitu kibaya kama rafiki. Achana na rafiki. Mtu asije kwako anajifanya jifanya, achana naye. Kaa mbali. Kwani nisipokuwa na urafiki na wewe mimi napata hasara gani? Nisipokaa karibu na wewe kwani mimi napata hasara gani? Kwani nikikaa karibu na wewe kumbe ndio unaniharibia mambo yangu. Si bora tukae mbali mbali. Hao watu wanatafuta ukaribu wa kuja karibu na Paulo ili wamuue. Watu wanatafuta ukaribu wa kukaa karibu na wewe ili wakuteketeze, wewe hujajua. Alafu nasema hamna shida, ni jirani tu. Wewe jirani tu. Alafu mnapeana na kisamvu. Maharage mkipika mnapeana. Manka. Ukipika maharage mnapeana kibakuli. Mama fulani, nimekuletea. Nigaie na mimi. Mbona maharage kama yananukia? Hayo yananukia vizuri yamewekwa na nazi mzee, ilikuwa ni tego lako. Siku kila. Hey. Ugonjwa hauishi, mateso hayaishi kwako. Kama unashangaa mume anakuchukia. Umekula maharage ya jirani. Maharage wakati unaweza kuyanunua, unaweza kuyapika. Angalia. Yaani shetani ni mjinga. Anatafuta ukaribu na wewe, anasema mleteni. Mjifanye kama mnakuja kumuuliza. Nyewe mkishamleta sisi tuachieni kazi. Mapepo anasema mvuteni huyo. Wachawi wanasema mkaribishe tu karibu na wewe. Siku akikubali tu, mwambie naomba shilingi 10,000. Ukimpa tu. Juzi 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 yule Jumapili niliwaambia. Kuna baba nilikuwa namwombea, tulimwombea nani Mbuyuni hapo. Mkono yani wakati wa kuomba mkono umekaa hivi umekakamaa. Mwambie afanye hivi hawezi, fanya yote mkono hivi hawezi, umekakamaa. Na sio kwamba amekakamaa. Baadaye nakuja kumuuliza vipi, ananiambia.
Sikiliza mtumishi, nilipata kazi tena yenye mshahara mzuri ya mining na watu wa Moscow, Warusi. Lakini huwezi amini mtumishi, nimefanya miezi 3 tu kazi, alafu mimi ninaona kuna mtu amempa shilingi 10,000 hivi, ila amenyosha ule mkono, yule amechukua ile 10,000 ndio kamaliza kila kitu cha kwake. Cha kwanza alichotafuta ni kuja karibu naye, aje karibu na wewe. Unaweza kuwa una mambo yako mazuri, una biashara, una vitega uchumi, lakini ghafla unajiunga na mtu, ghafla vinateketea, ghafla vinaharibika. Maanake huyu mtu sio mtu wa kawaida, hana roho ya kawaida. Ndio maana nakwambia jiepushe sana na watu wanaokuja kuja karibu na Mama Elisha, wanakwambia naomba na mimi, naomba na mimi. Sasa wewe unamruhusu, ile umemruhusu tu kwisha. Wewe unaanza kulia bafu. Alafu ukienda hospitali anakwambia ni moto. Ni matatizo ya nini? Ngoma inapokwenda mzee ndio inatengenezwa hivyo, inatengenezwa kitu. Alafu kesho na kesho kutwa huna ujanja, huna. Hawa wanasema mleteni, mshusheni kwenu, mjifanye kama mnataka kujua habari zake. Kwa kabla sijaja hapo, kuna mmoja akanipigia simu akaniambia, mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza, wewe, nilimwombea, alikuwa sehemu moja Tanga huko, hana kazi, mtu mmoja mzuri afanya kwenye mambo haya ya benki, akapata kazi, akaletwa Dar es Salaam. Sasa leo asubuhi mtu ambaye hajampigia simu miaka toka 2000, kwanza hawajaonana toka 2018. Leo anampigia anamwambia, kwanza nimetafuta kundi nani simu yako kwenye kundi letu la WhatsApp, nimewauliza watu wamenipa. Alafu ghafla wakati nilikuwa nimekaa hivi, nimeonyeshwa una shida kwenye tumbo. Wewe kwani una shida? Una vidonda, una vidonda tumboni? Huwa kinauma saa ngapi? Wewe. Nikamwambia sikiliza, huyo ni mchawi. Huyo ni nani? Si pepesi. Si sio mtumishi wako anayekuombea kwamba ajue tatizo lako, alafu anataka kupeleleza, anakuambia kinauma saa ngapi shule. Wewe kwanza unaviona na tumbo? Hapana. Sasa anachotafuta kwako ni nini? Kama sio anataka kupandikizia kwa namna ya kichawi. Miaka 5 hatujawasiliana wala hatujuani. Leo unanitafuta alafu unaniletea shida, unaniambia mambo mabaya. Wewe ni mtu mzuri. Nikamwambia sikiliza. Anasema mtumishi, unajua linaniumiza kichwa toka asubuhi, ndio maana nikakutafuta. Nikamwambia sikiliza, wala nisikuumize kichwa. Huyo alikuwa anatafuta mahali pa kunani. Ondoa karibu naye. Hakuna sababu, wala usilifikirie, wala usiliwaze. Hilo linarudi kwake zima zima kama alivyokusudia kulileta. Anatafuta ukaribu ili alilete. Sasa ili lisije lirudi juu yake, wala usiwe karibu naye. Usipokee tena simu yake, usiwe na mawasiliano naye. Kaa mbali naye ili anapotaka kutuma asitume kwako. Maana wanaenda kwenye madhabahu na zile madhabahu wanakuambia, hebu tuambie huyu ni nani? Ah, huyu tulisoma naye, mlisoma naye. Yuko wapi sasa hivi? Na kijana mmoja leo yeye juzi ndo akaja, unajua muda wote hakuwahi kuniambia siri zake. Lakini baada ya maombi kadri tunavyozidi kwenda, Mungu anaendelea kufungua vitu. Juzi akaja akaniambia, unajua mtumishi, kuna jamaa mmoja tulikuwa tunasoma naye. Yule jamaa mimi darasani nilikuwa namzidi. Na kweli yule dogo angalia, alienda amefika form 6. Form 6 kikaja kitu kama kichaa. Hataki shule, akaacha shule. Kwa hiyo hakupata cheti cha form 6. Ila mwenzake leo ni engineer. Na ulikuwa anaenda juzi ananiambia sasa yule jamaa huwa anamuona toka tumeanza kufanya maombi, namuona kwenye ndoto yuko na sehemu moja wanafanya maombi kama maombi. Nikamwambia hao ndio walikuwa wanafanya hitima ya kukumaliza, na bahati mbaya ulienda kwao ukawa unakula vya kwao. Toka wakati huo kwisha. Yeye mwenzake ni engineer, ana ajira, yeye anapiga part time mzee alikuwa mkutano kwenye shule hizi za kufundisha watoto hizi za sekondari, kwa sababu huna cheti. Huna cheti cha ualimu, huna cheti cha form 6, huna.
Sisi tunajua cha kufanya. Unakuja unashangaa, mbona daftari langu limechanwa chano kwenye engo. Wenzako wameshachukua, wameshaenda kufanyia vitu. Wewe unapambana. Paulo, fanyeni mchakato, mleteni jirani na nyinyi. Mkishamleta, sisi tunajua cha kufanya, tutambizia njiani. Tutamaliza mambo yake. Wewe sijui wanakuvizia wapi, wanaanza kukusogeza sogeza. Wanaanza kukaribisha karibisha. Jana juzi nilikuwa naomba ushuhuda wa dada mmoja ambaye yuko sehemu moja kubwa, secretary wa katibu mkuu wa wizara moja. Anajipenda yule dada, anavaa vizuri. Anabeba na juisi yake, akitoka nyumbani kwake anabeba na juisi. Wale mama mnaobeba juisi mkienda kazini, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anabeba na juisi yake safi. Sasa kuna mdada mmoja mfagiaji pale, kila akija anamgaia, bwana na wewe. Yule sasa angalia, akaingia roho ya wivu. Alipoingia roho ya wivu akachukua ile juisi akapeleka kwa shehe Morogoro. Yule shehe akaenda akaimbia, yakaja chini mahaba. Yule mama ukimkuta, ulikuwa ukimkuta mpaka hata kwenye gari hajali. Vijana wadogo hivi twende. Lakini sura yake ikaharibika. Saa nyingine hata akivaa anaona kama hajavaa, yuko uchi. Anajiangalia, anajiangalia, anaenda anavua, anatupa, anavaa nyingine. Na anajipenda. Nini kilichofanyika? Amempa mtu juisi. Hawezi kukaa kwenye nafasi yake kwa sababu hana elimu kama ya kwake. Wewe unaenda kufanya ushoga na mtu, kumbe mwenzako anakuwinda. Adui ameweka mitego uje karibu naye ili akumalize. Jihadhari sana, mwambie jirani yako jihadhari sana. Kuna watu hapa wako kama wamepigwa ganzi mzee. Hivi na mimi. Hivi na mimi. Sikiliza, nakupa mbinu za kushinda watu waliojipanga kukuotea. Hawa wamefunga mpaka kufunga. Sijui wao wamejiapisha nini. Wanakufuta. Anaanza kufanya ushoga. Mwingine angalia, walikuwa ni mwalimu, niwapa tena ushuhuda. Yuko kwenye safu moja. Akija anakuja na mandazi wanapeana. Akija anakuja na chai anakunywa hapo. Chai inachemshwa pale safu, si unajua walimu wana Yesu asifiwe. Mbona hamwitiki? Inachemshwa pale mnaanza kugawana. Fulani umebeba kitafuno leo. Leo nimekuja na bagia. Acha leo bagia za leo tamu. Leo nimekuja na mkate. Leo mkate wa leo mtamu. Kumbe mwenzako tayari ameshaufanyia mkate mambo. Kuja kukemea mapepo aliyotupiwa mzee, anaenda siku za wamama hazikomi kila siku daily. Miaka miwili haikomi. Alafu unajiuliza ni nini? Unaanza kuimba na hospitali, unayumba. Lakini sio tu kuyumba, hata mambo yako mengine na ya familia hayaendi. Maanake uchumi umepigwa, kila kitu kimepigwa. Mwisho humo ndani ni ugomvi kati ya mama na baba, wanagombana. Mama anavizia asubuhi, anawahi kwenda kuoga, anavizia baba, wana gari. Baba anamwambia nikusindikize, anavizia, anaenda anajificha kwenye kona akapande daladala ya 500. Hata kupanda gari ya baba. Kwa nini? Kwa sababu sina uhakika huyu mtu kwa hali nilionayo kuna mahali anakotunziwa sasa. Ugomvi, hakuna amani humo ndani. Baba anatafuta kila mbinu arudishe amani, hairudi. Kwa nini? Kwa sababu mama tayari ameshahisi, hakuna huyu, kuna mahali. Nyakati hamna. Siku ya baba mzee ameshahangaika sana, akakutana na rafiki yangu mmoja, dereva wa magari makubwa, akamwambia sikiliza, mtafute huyu ndugu atakusaidia.